Wacha niseme ya kwamba, Naibu wa Rais, wacha tuheshimu bedroom za wengine, na kama tunaheshimu bedroom za wengine, pia zetu ziweze kuheshimiwa. Nikiwa senator wa hapa na viongozi wale walio hapa, tunajua census results zilitolewa juzi. Na when you look at our region, what we call the Central Kenya region, amongst all the counties other than Kiambu, which is an extension of Nairobi, Meru County leads in terms of population. So what I am saying, Your Excellency, is that since Meru's bedroom iko na wenyewe, na kwa heshima kuu bedroom hii yetu pia iweze kuheshimika, tujipange, tuchunge bedroom yetu isiingiliwe sana, ili wakati tumejipanga sisi wenyewe, tujue vile tutaunda area hii, ili wale tufunge hii bedroom vizuri, tujue vile tutafanya kazi naye, na sababu wewe umekuwa ni mtu wetu wa kuja hapa kila wakati, tutaweza kujadiliana vile tutaweza kusonga mbele hapo.
I was telling our other grandparents the other day, money is not found in clean places. Money is found in dirt. So you have that to dirt yourself. You have to dig up. Lazima ushike kakoto, mchanga, umwagikiwe na maji for you to make money. So let us forget about arrogance, tufanye kazi, and we are going to be okay. Finally, Your Excellency, allow me to just support my senator. Unajua siku hizi sisi tuko hapa kwa kijiji, we in Meru, tunasoma gazeti vile mambo inaendelea huko Nairobi. Kile tunamuomba ni mtupatie heshima. I've been around for long enough, and at a very minimum, I should know the difference between the East and the West in the politics of Kenya. So tuheshimiwe, as the Meru community, we sit down, we analyze what is the best in the interest of Meru, and we make that decision, without pressure. What we decide as the leadership of Meru should be respected. So we are keenly waiting for this report of BBI. We are going to take time to study it. Hatutaongea the first day it comes out. We are going to a retreat when it comes out. We are going to analyze it. And we shall make a reasoned, principled stand when it comes out. So, and the stand we take, we request the other Kenyans to respect us, because it is us who should know the interest of Meru best.